That we is now under threat.
Chama cha wafanyakazi cha KUDHEIHA kimekosoa uamuzi wa waziri wa fedha John Mbadi wa kupunguza mgao wa ufadhili wa wanafunzi, kikisema kitawanyima haki ya kupata elimu wanafunzi wengi wanaotoka familia maskini. Katibu mkuu wa KUDHEIHA Albert Njeru ametoa wito kwa Mbadi kubadili uamuzi huo ambao huenda ukaathiri pakubwa sekta ya elimu. Njeru badala yake anaitaka serikali ya kitaifa kuongeza mgao katika sekta ya elimu ili kugharamia elimu ya wanafunzi wanaotoka katika familia maskini.
Everybody wants to take his or her own children to school by virtue of introduction of CBE. And bombshell is being drawn to this country. We cannot afford. How can we not afford free education in Kenya when Vision 2030 and a vision that by 2030, all students in Kenya will be free? Will be educated free by the government. Does it make any sense that we stop capitation, we reduce the capitation from 22,000 to 16? Are we not also segregating and saying that the education will be for the rich? Those parents who will not be able to afford, what will happen to their children?
Mratibu wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott ame